Uchawi upo lakini sio uchawi kama kwetu. Uchawi mazoezi. Huo ndo uchawi. Fanya mazoezi kwa sababu ukienda mazoezini utaona wale wazungu jinsi wanavyofanya mazoezi, unaona kabisa huyu wewe kweli anataka kitu. Japokuwa mtu anakuwa ana mali lakini unaona kweli anajitoa. Kule ushirikina hamna kaka. Ushirikina ni mazoezi. Ukijitoa 100% inabidi wewe ukienda kule uwe mara mbili ya yule ulomkuta pale.
Sasa ndugu yangu, tutoke hapo kidogo nikupeleke kwenye mechi dhidi ya Yanga. Unajua ndio habari ya mjini sasa hivi Pipino. Yanga wana hasira sana mzee. Naonekana hasira za JKT, na jana walikuwa na sherekea sherekea hapa siku chache hapa miaka 90 tangu timu ilipoanzishwa 1935 wamedraw na JKT. Hasira zote zinahamia kwenu Pipino. Kwanza umejiandaje mzee? Unaenda kukutana na role model wako Khalid Aucho.
Kusema kweli mimi najiandaa kwa upande wangu kwa sababu sio kitu kidogo, ni klabu kubwa na watu wengi watakuwa macho yao hapo kwenye hiyo mechi, mchezo mkubwa. Wana hasira sawa, katika football hasira haisaidii kitu. Katika football huwezi kusema watu wana hasira, ni wao watakuja na staili yao kucheza hivyo hivyo, wanataka ushindi. Na si pia tupo kwenye nafasi yetu kwa ligi ngumu, pia tunataka ushindi. Kwa hiyo sisi tumejiandaa kwa upande wetu, tunasikiza maelekezo ya mwalimu. Mimi pia nitajiandaa kwa upande wangu kwa sababu ni game kubwa, sio game ndogo ambayo itakuwa na pressure, lakini ndo mpira kwa sababu ushaingia kwenye kitu lazima ukifanye. Ukisema usicheze nao kesho utakutana nao mwakani, mwakani tena. Kwa hiyo mimi najiandaa vizuri na nitajitahidi nicheze kwenye maelekezo ya mwalimu kwa sababu mwalimu ndo atatoa maelekezo yote jinsi gani unacheza. Utacheza kwa uwezo wako, lakini pia unabidi ucheze kwa ajili ya maslahi ya timu. Sababu ukicheza kwa uwezo wako binafsi kuwaonyesha watu wewe unavyokuwa unacheza na watu wale, kama pia kwenye utimizi maslahi ya timu unavyotaka, sio kitu kizuri. Professional ni mtu ambaye wewe unacheza kwa uwezo wako na unafanya maslahi ya timu, timu inapata ushindi, ndio maana professional. Umeona? Kwa sababu mimi sasa hivi nishaingia kwenye level professional, lazima nicheze kwa kufuata maslahi ya timu na pia kwa uwezo wangu, kwa sababu wale ni wachezaji wakubwa kama unavyojua, na ukiangalia kuna ma role model wengine tunawaita. Kwa sio game ndogo kwa upande wangu, mimi najiandaa vizuri mwenyewe na naamini nitakuwa na mchezo mzuri. Kwa upande wangu.